Habari wa Kenya, hamjambo. Mimi kama Queen wa Amani ya Afrika ningependa nimwambie President Uhuru Kenyatta pamoja na serikali yake na especially pia embassy yake. Sawa, nisikilizeni. Na waombeni tangia sasa hivi mkasimamishe kupatia visa wakina mama ama wasichana za kwenda Saudi Arabia. Tangia leo simamisheni. Sio za kwenda tu Saudi Arabia only, hata za kwenda huko nani Pakistan, Afghanistan, huko nani Dubai, katika nchi za Uarabu. Tafadhali tangia leo simamisheni. Nisirudi kusikia kwamba mumempatia mumama ama binti visa ya kunani ama ya nani ya kwenda katika hizo nchi, ama kwamba mnamwarau aende. Hata kama sio nyinyi mumeimpatia, lakini kwenye nani, kwenye airport, immigration ya kwa airport ya Kenya lazima iwe inachunguza, wakikuta kuna wamama ama wasichana wa Kenya wanaoenda katika hizo nchi, lazima muwarudishe nyuma, lazima kila kitu kikakanso, na lazima mwambie watu wa ndege wanaokata tiketi za ndege, hapana kupatia wamama ama wasichana tiketi za kwenda katika hizo nchi. Sijui kama mnanisikia tangia leo. Ninapoongea hivi walio wengi wataniona mimi mubaya. Ninapoongea hivyo walio wengi wataniona mimi kuwa sifai. Lakini mimi ninachoongea ninaongea pointi. Ndiyo. Watu ambao wanaruhusiwa kwenda katika hizo nchi ni wa nani, wa ambassador, mfano kama yani watu wa hali ya juu wa serikalini ambao wametumwa na serikali kwenda kuonana na serikali za hizo nchi, ama labda watu wanaotumika katika United Nation ama Red Cross ama Save the Children, you know, organization, you understand? Ni lazima kama imewatuma watu wa hali ya juu wa namna hivyo, ndio yafaa waende kule, na lazima waende shirika lao likiwa limewatuma ama serikali yao ikiwa imewatuma. Lakini kama hawa wa binti wa mama wa kusema naenda katika hizo nchi kutafuta kazi, no, simamisheni tangia leo. Ndiyo. Mumesikia kuna wakina mama wa Kenya ama wakina dada wa Kenya ambao wameenda katika nani, wameenda Saudi Arabia. Sasa wanani wamefika kule Saudi Arabia, Waarabu wa kule wengi wamewaua, wameua wabinti wa Kenya, wamama wa Kenya wengi wameuawa. Sasa kila siku nakuta nani wazazi wanalia, wanawalia nyinyi serikali ya Kenya, jamani tusaidieni, tuleteni watoto wetu, kawatoeni Saudi Arabia, muwalete Kenya, mara nini na nini. Mara tutafutieni watoto wetu, hatujui waliko kule Saudi Arabia, mara siku mingi hatujawapata, mambo kama hayo, usumbufu huo wote. Kwa hiyo mkisubutu kuwarau tena ili wakasafiri katika hizo nchi, nyinyi ndio mtakuwa mumenani hizi shida mumezisababisha nyie. Lakini kama hamtaki hizi shida ziendelee, tafadhali simamisheni hizo visa. Na tafadhali kwenye airport ya Kenya, tizameni kama kuna wanawake wanaoenda katika hizo nchi, simamisheni visa zao, hapana kuwapeleka na ndege. Tunaelewana? Wengi, wasichana wengi walikuwa wanatoa unani katika nchi za Afrika mbalimbali kwenda kuuzwa katika hizo nchi za Uarabu, kwenda kuuzwa ili wauawe, mara kutumikishwa kazi ngumu hizi za hatari, mara kuuawa, walio wengi wameuawa, walio wengi mara wamemwagiwa eko maji ya moto na wao Waarabu wamewaunguza. Wadada walio wengi wamerudi Kenya, wenye walipata nafasi ya kurudi wamerudi Kenya wakiwa wengine ni walemavu, wengine wakiwa wameunguzwa mikono, wengine wakiwa wamepigwa vibaya, wengine wakiwa wamepewa sumu, wengine wakiwa wamefariki, na wengine wako Saudi Arabia wanasema Mungu tusaidie, mara uturudishe Kenya, mara nini, mambo kama hayo. Wazazi wako wanalia wa Kenya, jamani, Uhuru Kenyatta tusaidie watoto wetu, wende watoe Saudi Arabia ukawalete, hatutaki wazidi endelea kuikaa. Watoto wako Saudi Arabia wanalia, jamani, serikali ya Kenya tusaidieni, turudishe Kenya, huku Saudi Arabia tunateseka, mara huku Pakistan, Afghanistan tunateseka, mara nini. Sasa hii yote hamtaki nani, hamtaki ikue. Sasa kwa nini msifanye hivyo? Kwa hiyo nawaombeni, simamisheni visa. Ndiyo.
Na contrôle kwa airport zenu, hapana kuwarau wasichana kwenda katika hizo nchi za Waarabu tena. Ndiyo, mkiwarau kwenda katika nchi za Waarabu hizo, wakienda kule wakikutanwa na hizo shida tena, kawasaidieni, nendeni mkawalete kwa sababu nyinyi ndio mliwaarau katika airport, kuwarau katika hiyo nchi ambayo wana torture the human being, ambao hazitii human right law yetu, ambako wanaua nani, wanaua watu ambako hakuna human right law, ambako yani hawanani, hawatii wakina mama, ambako wanawauaua kila siku na kuwatesa, ambako wakina mama hawana right, hata serikali ya huko haiwezi wasaidia wakienda kulalamika kwamba Waarabu wenu wametufanya hivi na hivi. Serikali ya Saudi Arabia haiwezi kufanya kitu chochote, hata serikali ya Dubai ama wapi haiwezi kufanya chochote, hata ya Pakistan, Afghanistan hamna. Kwa hiyo nawaambieni simamisheni. Ndiyo, nina imani ya kuwa President Uhuru Kenyatta pamoja na serikali yako mtanisikiliza na kudo what I'm saying. Siwezi waambia kwamba labda itawezi kakuwaje katika miaka ya mbele mkiendelea msipochukua hii strong action ninayowaambia. Siwezi ongea lolote, lakini hivi naenda kukaa kimya nione kama ninayoyaongea kama mtayafanya. Ndiyo, lazima wamama wapate right yao, lazima wadada wapate right yao. Ndiyo, hapana kuwarau wasichana wa mama kwenda katika nchi za ambako wanaua binadamu, ambako wana nani, hawatii human right law yetu, ambako wanauchinjwa watu, wana nini, wanaenda huko wanachinjwa, baadaye inakuwa ni shida. Kwa hiyo tafadhali, ndiyo sawa kuongea mengi siku ya maliza, nina imani ya kuwa mtadu and then forward I'm saying. Okay, merci. Queen wa amani ya Africa, Evelyn, atutare.